Lillahi alladhi khalaqa al-insan wa 'allamahu al-bayan. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadin bin Abdillah imam al-anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema mbalimbali ambazo katuneemesha. Miongoni mwa neema hizo ni kutujalia sie kwamba ni pote katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, umma ambao yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala kenda kausifu katika Qur'an pale aliposema kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Yani tumekuwa sisi kaumu wa ummati Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi kwamba ni bora, na ubora wetu haukuwa ni kwa sababu ya science and technology, haukuletwa na elimu ya utandawazi iliyoenea kwenye ulimwengu kwa kipindi hichi, bali tumekuwa bora kwa jambo moja tu. Allah anasema ta'muruna, tunaamrishana bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, na tunakatazana yale Allah ambayo tabaraka wa taala akatuambia tukatazane. Kwa ajili hiyo tuko hapa kwa kutaka zile fadhila, kutimiza ule ubora wetu kwa kuambizana na kukatazana yale ambayo Allah tabaraka wa taala amekwenda kutuamrisha kuyawacha na yale ambayo Allah tabaraka wa taala akatuamrisha twende tuyatekeleze. Ndugu zangu Waislamu, tukiendeleza mazungumzo yetu ambayo yanakwenda munasaba na kipindi hichi tulicho nacho. Hiki ni kipindi ambacho Waislamu wengi wanaoana. Unapofika mwezi huu wa Rajab, Shaaban, ni mwezi ambao umefungamana na ndoa nyingi sana Waislamu tunazozifanya. Lakini ndoa hizi baada ya miezi miwili mitatu, ndoa hizi zinakwenda kukatika. Hii ni hali halisi ambayo iko katika mjitamaa wetu. Tunafanya maharusi ya magharama, ya mataarabu, mpaka siku hizi Waislamu tumeingia masala ya ile tunaita kitchen party, sijui ni kitchen party ile. Hayo yote tunayafanya na mambo mengi ambayo tunayatanguliza katika hii miezi miwili mitatu, baadaye ndoa zile baada ya Ramadhani zinakuwa ni zenye kuwa zimekwisha. Basi juzi tukawa tunaeleza umuhimu wa ndoa ni nini.
Yanayofuatia baada ya ndoa. Baada ya watu kuoana, ziko ndoa ambazo zinadumu kwa nguvu za Allah tabaraka wa taala na jamii yenyewe inavyolichukulia swala la ndoa, na ndoa hizi zitakuwa zimeoleka mara nyingi sana kwa misingi aliyoizungumzia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tukaeleza juzi ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anaolewa mwanamke kutokamana na mambo manne ya msingi. Mambo haya ndizo qualification ambazo zinamfanya mwanamke awe qualified kuweza kuoleka kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama unatafuta partner wa kumuoa, unatafuta mwanamke ambaye utaishi naye kwa kupitia sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume katuambia mwanamke anaolewa kwa sababu nne. Moja katika sababu hizo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia mwanamke anaolewa kwa uwezo wake, kwa dini yake. Ikiwa umemuoa mwanamke kwa sababu ya dini yake, ya ufahamu wake wa dini, namna gani anafahamu sheria za Kiislamu, namna gani mwanamke yule anafahamu sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hili litakwenda kusaidia kuienzi ndoa yako na kutawili kwa muda mrefu na kuweza kustahamili yale mambo na mititigo iliyoko ndani ya ndoa. Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile vile mwanamke anaolewa kulingana na nasaba yake. Nasaba ni muhimu sana. Unapooa mwanamke ambaye uko nyuma kuko vurugu vurugu, basi hata ukiwa na kesi utakwenda kuizungumza naye. Kwa hiyo nasaba vile vile ni kitu changamoto katika kumchagua mtu wa kumwoa na uzuri wake, kwa sababu mwanamke kaletwa kwamba awe ni pumbao la mtu ndani ya nyumba. Kwa hiyo vile vile masala ya uzuri yanatiliwa mkazo katika kumwoa mtoto wa kike. Unamuoa yule mtoto ambaye amekupendezea kwa uzuri wake, unaona eh? Sio unamuoa mwanamke ama unaoza mwanamke ambaye umechaguliwa, ndio pale muda mfupi ile ndoa inakwenda kufanya nini? Inakwenda kuvurujika, kwa sababu wewe mwenyewe yale mapenzi ya dhati ya uzuri wa yule mwanamke unayemuona, unayemuoa, hujayaona. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia kwamba vile vile mwanamke anaolewa kwa uwezo wake wa kihela. Unajua umaskini pia unakuwa ni shida ukikithiri. Kwa hiyo ikiwa utapata mahali kuna nafuu nafuu na umepeleka mtego umekwenda kushika, basi pia hilo limo na linakubalika katika jamii na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo baada ya kuwa tumeshaoa, tumeshakaa na hawa watoto wa kike, tumewaona jinsi walivyo, kinachohitajika ni watu kustahamiliana katika ndoa. Isiwe ni ndoa ambayo imeozwa baada ya Ramadhani, ndoa zile zinakwenda kuharibika. Watu wanasema watu wanaoa ndoa hizi kwa sababu ya kupikiwa futari. Hawaoi ndoa hizi kwa sababu ni amri na ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zinakuwa ni ndoa ambazo hazidumu, bali ni ndoa ambazo zinakuwa ni ndoa Katika Uislamu ndoa zimeambiwa zio baada ya harusi, kitu ambacho ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumekwenda kikhalifu, bali tumekwenda kuweka vitu ambavyo vinakwenda na wakati, ambavyo vitu hivi vinachangia sana kwenda kuharibu ndoa zetu. Na kila siku tunazungumza maneno haya, lakini hatuyafuatilii. Leo ndoa zetu hazikamiliki bila kuwepo taarabu, na hii taarabu imekuwa ni kama sehemu ya Uislamu. Utaona hata ukiangalia, sote tunaangaliaga hizo kitu hapa, sote tuko msikitini, utaona ile mkanda ukienda utaambiwa aliyetunga mashairi ni Ustadh Muhammad Muhyiddin, aliyetunga nyimbo ni Sheikh Ali, aliyetia vyombo ile zile ala za muziki ni Sheikh Shaban. Sasa kwa mtu ambaye si Muislamu anaichukulia hii taarabu ni sehemu ya Uislamu. Ndio kuna kipindi kimoja nilieleza hapa, kuna bwana alisilimishwa maeneo ya Likoni huko. Basi yule bwana baada ya kusilimishwa ukafanywa mchango kama ilivyo kawaida, nani atampa kofia? Kila mmoja akainua mkono, nani atampa nini? Yule bwana akachangiwa vitu ambavyo yani vinamfanya awe, unajua yule akajitolea akatoa vitabu vya kusali yule na nini. Baada ya michango yote, yule bwana aliulizwa, kuna kitu bado hujapewa sana? Yule bwana akainua mkono akasema ndio. Akaulizwa kitu gani? Akasema kaseti za tarabu. Kwa sababu anachukulia zile tarabu ni moja katika nini? Katika Uislamu. Ndoa zetu hazikamiliki mzee wangu bila kuwepo kwa tarabu. Na tarabu ile bibi harusi atapita kadamnasi na watu watamuona amepita kadamnasi, amevaa nguo mgongo wazi, atapita vinanda na tarabu zinalia. Basi tena ambapo katika mchakato ule kuna watu ambao watamuona yule mke wako pale pale. Jambo la kwanza inakwenda kupatikaniwa hasadi ndani ya ile ndoa yetu. Ni watu wangapi watoto wao hawajaolewa? Ni watu wangapi watoto wao hawajaoa? Lakini sasa ile hasadi tunakwenda kuitafuta wenyewe, ambayo inakuwa ni sababu ya kuzivunja zile ndoa zetu. Maalasafi shadid, haya yanafanyika hata kwa baadhi ya sisi wazungumzaji. Kila siku nasema hata wakubwa wetu wa misikiti hawa kamati, matarabu yanapigwa ndani ya majumba yao. Kubwa sana utakalolifanya wewe mzee wangu, utakimbia nyumbani uje ulale msikitini, lakini ile nyumba inayofanyika vurugu zote hizi ni yako, na kinachochochea ni mama zetu mkono wa kushoto. Hawa ni watu ambao Allah tabaraka wa taala atawaongoza, kwa sababu wao wakilishikilia jambo lao, kina mama nyinyi, ni lazima litakuwa. Hata usipotoa hela yako, watatoa mchango wao kuhakikisha kwamba taarabu itaimbwa, ngoma za vurugu vurugu. Tena alhamdulillah, afadhali sisi huku kwetu kuliko ndugu zangu wajomba zangu hawa kina Kiso kule Tanzania. Kuna ngoma za ajabu ajabu ambazo zina na mashehe wote watoka huku, mashehe wale ambao ndio wanaotegemewa. Wallahi tunawasikiza kutoka kwa jamii zetu za wajomba zetu kule, lakini wao wana baikoko, wana sijui kiweke, sijui wana ngoma ya ndani. Hivi ni vitu vyote vinapigwa wakati wa harusi, na msukumo mkubwa wa mambo haya unatoka kwa mama zetu. Allah anasema walan tardha anka alyahuda wala nasara hatta tattabi'u millatahum, hawatasikia raha Mayahudi na Wa kufunguliwa ile bia ile ya kuruka ile champagne. Harusi za Waislamu zinafunguliwa champagne, tunaziona kwenye idhaa mbalimbali. Ukitaka kuyaona haya, angalia kwenye Citizen kipindi cha harusi, ziko kwenye hivi vipindi vyetu vya harusi. Harusi bibi na bwana ni Waislamu, wameoana, wametoka msikitini, lakini wale wale wanapokwenda kwenye ile mnaita chakula cha jioni, wao Waislamu wao watafungua pombe. Wamezivua zile nguo za Uislamu, wamekwenda kuvaa nguo zingine, wamekula suti. Si tunajua tunafanya shehe, bibi ya bwana harusi anakula suti, alafu anakwenda kufungua champagne, yani pombe ile inaruka kidogo, watu wanakata keki. Hizi ndugu zangu ni mila za Mayahudi na Manaswara, bali mila ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kualika watu kwenye limatul arus, watu waje wapige ubwabwa, ambao pia siku hizi imekuwa ni vurugu vurugu. Ubwabwa ule utaalikwa watu maalum, kina Sheikh Mbaraka wale, kina Mzee Ali, watu kama kina Aweso, watu wakubwa kabisa wanaotufanyia shughuli muhimu msikitini, pia wanaweza wakasaulika, kwa sababu riziki ile inaliwa holi. Sijasema kwamba holi haramu mimi, lakini sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo tumeiacha siku hizi, tumeingilia mambo ya mataarabu, mambo ya vurugu vurugu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka masala ya watu kualikwa kwenye chakula ambayo ni sunna kubwa. Anasema mtu akialikwa kwenye chakula cha harusi ende, unaona. Lakini sasa sisi ile walima imekuwa kwanza ni ya watu special muhimu, bali katika maeneo mengine kuna watu maalum watakaokaa mahali fulani na watu tena wa vurugu vurugu ambao wao wala dhalina amin, watakaokuja nao watakaa mahali fulani fulani. Alafu jioni harusi zetu sisi Waislamu tulio hapa msikitini sisi, jioni kuwe kutakuwa sasa na hiyo pati maalum ambayo keki itakatwa na champagne itafunguliwa na bibi harusi atapitishwa na bwana harusi wakiwa wanacheza disco ama taarabu. Leo sote tunawalani wanamuziki hapa, lakini siku hiyo wewe mzee utaridhia, unajua bwana harusi amechagua nyimbo yake ya Diamond ya kuingilia ama ya Alikiba ya kuingilia, na sote twali na hata tukasema, tumeshasema, najua nitasema huko, lakini hivi ndivyo tunavyokwenda. Bwana harusi anakuja, mgongo uko wazi, anaingia pale, anamshika bibi harusi, pengine hata amepata ushauri kwamba ili uwe usiwe na aibu, lewa kidogo kidogo, shtua, ndio wale watu usiwaone vizuri. Atavuta bangi kidogo, unaona, alafu akiingia pale ndio anakuwa na vituko vituko, anahusiana kadamnasi. Na hivi ndivyo tunazovisanya harusi zetu, kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ninavyozungumza, ziko harusi zinaandaliwa na wengine wako hapa hapa, na hili halitabatilisha chochote. Allah atakwenda kuwauliza siku ya Kiyama za kuwakusanya watu wafanye maasia kwenye taarabu ya harusi ya mtoto wako. Haukuambiwa kwamba hazifai. Wewe unapofanya vile, watakuja watu pale. Kama mimi ninakula kite pamoja, nitakula tano kwa ajili yako wewe, sina kesha bwana. Kama ninavuta bangi moja, nitavuta nne. Kama Al-ahya'i wal amwat birahmatika ya